Wabarakatuh. Inshallah, kama jinsi ambavyo imeelezwa, wakati huu tushirikiane kwa pamoja kugawana uzoefu ambao Tabora tumekuwa ni miongoni mwa watu wa awali kupokea mafunzo haya. Mnamo tarehe 15 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 17 Tabora tulipokea mafunzo ya imani, haki na wajibu kwa viongozi wa dini, na mafunzo haya yalikuwa yakiratibiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya kamati ya dini mbalimbali, lakini kwa ufadhili wa NCA. Sasa basi, baada ya kuwa mafunzo haya yameletwa, ni kama jinsi yalivyokuwa hapa, tulipokea mafunzo kwa kiasi kikubwa kwa mada zote 11 zilizokuwa zimeandaliwa, na mwisho wa mafunzo tuliweka mpango kazi ambao ndio mwisho na sisi hapa wakazi wa dini katika mkoa huu wa Shinyanga tutakwenda kuweka maazimio ama tutaenda kuweka mpango kazi wenye kutekelezeka. Na mpango kazi wetu ni kila baada ya mwezi tunatoa taarifa ya kile ambacho tumekwenda kukifanya. Kwa hivyo baada ya kutawanyika, baada ya mafunzo yale, cha kwanza ambacho tulichokifanya, kila kundi lilikwenda kufanya kikao cha muda mfupi baada ya kutoka kwenye mafunzo, baada ya kupumzika kwa siku moja. Mfano JUWAKITA wao walikusanyika kama JUWAKITA waliokwenda kwanza kwenye mafunzo. Baada ya kukusanyika, wakatengeneza utaratibu kwa kuzingatia mpango kazi tuliokuwa tumeuweka kwa pamoja, namna ya kwenda kufikisha elimu kwa wanawake kupitia vikundi mbalimbali walivyonavyo. Lakini la pili, upande wa viongozi wa dini mawilayani, Sheikh wa wilaya, katibu, mwenyekiti, wao nao walifanya kikao cha pamoja kwa ajili ya kwenda kuifikisha elimu katika jamii ya chini. Baada ya kuweka utaratibu huo kwa kuzingatia mpango kazi tuliouweka wa mwezi mmoja, cha kwanza tuliainisha zile fursa zote ambazo tulizonazo sisi. Hatukutaka kutumia fursa ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Fursa ya kwanza tuliyoitazama ni misikiti tulionayo. Kwa maana ya semina hii kuna baadhi ya maimamu wako hapa. Kwa hiyo wale maimamu wa misikiti ya Ijumaa wao walitumia fursa ya misikiti yao kufikisha elimu hiyo. Lakini la pili, tulikuwa tuna walimu wa madrasa. Wao walitumia madrasa wanazofundisha. Kuna madrasa za kina mama kule Tabora tunazo, tuna madrasa za kina baba ambazo huwa zinaanza baada ya magharibi, lakini tuna madrasa za watoto wadogo. Na kwa kukidhi uwakilishi wote hao walishiriki mafunzo yale. Kwa hivyo baada ya kuwa tumezitazama fursa hizo, lakini tukaenda mbali zaidi, kina mama tuliwaongezea fursa ya ziada ya kijamii, kwa sababu tukizungumza msikiti tunazungumza wanaokwenda kuswali peke yao, tukizungumza madrasa tunazungumza wanaokwenda kusoma peke yao, lakini wapo kina mama katika jamii tunazoishi, wao hawaendi msikitini wala hawakwendi madrasani. Kwa hivyo tukaongeza fursa ya kutumia nzengo ama vikundi vile vya kusaidiana, vikundi vile vya kina mama, zile SACCOS ambazo wao wamekubaliana kuendesha taratibu zao za kiuchumi. Kwa hivyo wiki ya pili baada ya kupokea mafunzo, tayari viongozi wote wakawa wameandaa mkakati wa kuanza kufikia jamii hiyo. La pili, baada ya wao kuwa wamekwenda kufikia jamii, wakaanza kutumia zile fomu ambazo zitatolewa na nyinyi mtazipata kwa ajili ya kuandika taarifa ya kile ulichokifanya, ambapo hizo zitaenda sambamba na mpango kazi ambao tumejiwekea. Baada ya kuwa sisi tumejengewa uwezo, kazi yetu kubwa itakuwa ni kwenda kutoa elimu. Lakini fursa nyingine tulionayo pale Tabora, tunazo redio tatu za kibiashara. Tunayo VOT, tunayo CTFM, lakini pia tunayo Uyui FM.
Redio hizi zote pamoja ni kwamba ni redio za kibiashara, tumepewa vipindi vya lisali moja kwa ajili ya kufikisha dini ama kufikisha mawaidha kwa jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo basi, kwa kuwa tulikuwa na viongozi wetu wa juu kuanzia shekhe wa mkoa, mashekhe wa wilaya na makatibu watendaji wa baraza, basi wao wakatuunganisha na wale wahadhiri wa vikundi hivyo ambao wanahadhiri katika redio zetu katika mkoa wa Tabora. Kwa hivyo tukawa tunatumia dakika 30 ama dakika 20 kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu. Kwa hivyo zoezi katika mkoa wetu wa Tabora limekuwa linaendeshwa kwa kutumia fursa ambazo tunazozimiliki kila siku, lakini badala yake zikaja zikawa zimetujengea mafanikio makubwa mpaka tukaanza kuwa tunafanya makongamano ya nje ili kuweza kukidhi jamii ambayo inatuzunguka. Lakini kubwa zaidi, baada ya kuwa jamii yetu kwa kiasi kikubwa tumefikia, na kwa kuzingatia mpango kazi wa mwezi mmoja na kila baada ya miezi mitatu timu ya kutoka NCA kupitia uratibu wa kamati ya dini mbalimbali, baada ya miezi mitatu walikuja kutembelea mkoa wa Tabora, na wao walikuwa wanatazama nini ambacho tumekifanya ama nini kimefanyika baada ya mafunzo. Na kama mlivyopata taarifa jana, ni kwamba Tabora na Manyara tulifanya vizuri, lakini kiuhalisia Tabora tulifanya vizuri hata kuwazidi Manyara kwa sisi Waislamu. Takbir! Huo ndio ukweli, kwa sababu hilo lilidhihiri na sisi tulienda mbali zaidi. Hizi fomu zetu za taarifa hatukujaza tu kwamba juu juu tu kwamba jina la mtaa, tumefanya na mahudhurio kabisa, yaani vikao vinafanyika kabisa, kama katibu wa halmashauri akishirikiana na mwenyekiti wa halmashauri wanapoitisha ule mkutano wa halmashauri, wao wanachukua mahudhurio maalum kabisa, na katika ajenda walizozijadili wanaweka ajenda ya kuelimisha viongozi wa dini juu ya haki na wajibu. Na haya yote yamefanyika kwa kiasi ambacho Allah ametujalia mpaka tumefikia kwamba tumefanya vizuri. Lakini sambamba na hilo, changamoto ambayo ilijitokeza, namna ya maneno mazima mazima ambayo tunayofundishwa kama neno demokrasia. Hata mimi nimekuwa shuhuda hapa, nimeona kwamba tumekuwa tunaleta ukakasi wa kuyaona kwamba yale maneno yalikuwa yatuhusu kwa namna yanavyotumika, lakini kupitia ufuatiliaji uliofanyika uliofanywa na viongozi wa NCA wakiwa wameshirikiana na kamati ya uratibu wa dini mbalimbali, wao walituongezea kitu ambacho kilikuja kutusaidia kwa kiasi kikubwa, kwamba inawezekana msikitini usitumie neno demokrasia, lakini ukaiangalia demokrasia, misingi ya demokrasia ni nini, ama sifa za demokrasia ni nini. Kwa hiyo badala ya kutumia neno demokrasia, ukatumia neno usawa, ukatumia neno uhuru wa mawazo, ukatumia neno ushirikishwaji kuielekeza jamii yako ili iweze kukuelewa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni ile hekima ya kufikisha ule ujumbe. Lakini pia neno siasa, kuna wakati tuko kwenye mafunzo kule, kuna mzee mmoja alisema siasa maana yake kwamba si hasa, yani sio kitu sahihi ama sio kitu halisi, si hasa. Lakini kiuhalisia siasa ni njia ya kufanya maamuzi kupitia eneo fulani. Kwa hivyo sisi tunao wajibu wa kushiriki kikamilifu katika masuala ya kisiasa. Kwa hivyo ili kuondoa mtazamo mbaya katika jamii ambayo inayotuzunguka, tunao uwezo tukaliacha kando neno siasa mpaka baadaye watu wajue ni nini. Badala yake tukawa tunashiriki ipasavyo kuwaelimisha juu ya elimu za uraia, imani, haki na wajibu, ambapo ndanimo humo akiyajua hayo masomo hayo atakuwa ni mwepesi wa kuikimbilia na kuielekea siasa. Kwa hivyo kwa ufupi sana nimeona na nyinyi ni share na nyinyi pamoja na hilo, lakini kubwa zaidi kwenye hizi fomu za kukusanyia taarifa hapa tuweke nguvu kubwa, lakini kubwa zaidi tufanye kile ambacho tulichojifunza na tuwe wepesi wa kuulizana ikiwa kuna sehemu imekukanganya. Sisi kule Tabora tulikuwa tunapaka tunaziogopa simu. Ukiona simu imeandikwa Bukene unaanza kuiogopa, kwa sababu swali la kwanza utaulizwa, Sheikh bana, nilisahau. Maana mafunzo haya tunachukua na watu wetu wazima ama wazee wetu. Mzee anakuuliza bana, hivi demokrasia ni nini? Lakini wakati huo inawezekana wewe hauko katika mazingira ya kuanza kuelezea jambo hilo, lakini kwa sababu ya wajibu ya Tekeleza hilo, unakaa kando, unamwelekeza na yeye analifikisha kama jinsi ambavyo alivyokuwa anahitajika. Na tumepima, tumeona kabisa kwamba kwa kipindi cha miezi 4 baada ya kupokea elimu hii, miezi 4 kwenda miezi 5, maadili na haki za binadamu kwa sehemu kubwa mkoa wetu wa Tabora tumeanza kukaa katika utaratibu mzuri. Nyinyi mkiwa ni mashahidi, kumekuwa kuna mauaji ya mara kwa mara katika mkoa wetu. Kwa hivyo kuna faida kubwa sana ya kuyafanyia kazi haya ambayo tuliyojifunza. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa uchache sana, hayo ndiyo mambo ambayo tumeweza kusema kwamba tushirikiane na nyinyi. Sisi Tabora tumeweza kufanya, na ninakuombeeni sana kwa Mwenyezi Mungu akusaidieni. Kubwa zaidi sio hichi tulichokipata, lakini kubwa kwenda kukifanyia kazi kile ambacho tulichokipata. Walau kwa uchache, simama na demokrasia peke yake, nenda kaieleze, kwa sababu tuko wengi, lakini tushirikiane. Mmoja atazungumza demokrasia, mwingine atazungumza siasa. La mwisho nimesahau kusema fursa muhimu sana ambayo sisi tunaipata na tunakutana na jamii tofauti na sisi Waislamu ni kupitia kwenye misiba au kwenye harusi. Japokuwa changamoto ilikuja, shekhe anauliza kwenye harusi nawezaje kumzungumza demokrasia, ama kwenye msiba nawezaje nikazungumza demokrasia ama haki za binadamu. Kwa hivyo kwa kushirikiana tukaelekezana kwamba kwenye harusi utaizungumza demokrasia kwa kumwelekeza mwanamume atekeleze haki za mke wake na mke wake atekeleze wajibu kwa mume wake, kwa maana ya kwamba waweze kushirikiana, kusaidiana na mengineyo kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye msiba watu ni lazima wajue namna ya kuheshimu na kuzithamini zile misiba, ama mtu anapokuwa amefariki ama mtu amekutwa na tatizo, namna gani ya kufarijiana. Lakini kwa namna ambavyo misiba mingine inatokea ni misiba ya mauaji, ama mtu amemtelekeza mtoto na badala yake yule mtoto amekuja amekufa. Kwa hiyo pale pia kwa tukio hilo maalumu unaweza ukafikisha elimu ya haki za binadamu. Kwa hivyo tulitumia fursa hizo na kwa kiwango kikubwa jamii inaelewa vizuri, na tunaendelea kujaza fomu hizi kila inapofika mwezi mmoja, na tumeboresha zaidi. Tumekuwa tuna ile faili ya kutunzia hizi. Kuna kitu kimoja alisema jana mkurugenzi kwamba mwisho tutatengeneza champion, kwa maana wale viongozi watakaokuwa wanasimamia na kuliratibu jambo hili. Kwa hiyo ikiwa umebahatika kupewa nafasi hiyo, basi jua wajibu wako mkubwa wewe ni kufuatilia utekelezaji wa yale tuliyojifunza kwa kuzikusanya hizi fomu, lakini pia pasi kuchoka kwenda moja kwa moja kwenye eneo la tukio kuangalia kile kinachofanyika ni kweli. Na kwa wale ambao tutakuwa karibu na wale machampion, basi ni vizuri kushirikishana katika fursa hizo ili kuendelea kuhakikisha kwamba kile tulichojifunza kinafika ipasavyo. Nashukuru kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahmed, tunakushukuru sana ndugu zangu, hao ni watu wa Tabora. Sasa katika nukta hii tumehitimisha taratibu zote za mafunzo. Kinachobaki ni taratibu za kiutawala ambazo sasa tukisharejea hapa kutakuwa na kuandika huo mpango kazi, kukamilisha tu ni jambo la dakika 10. Haya, kusaini fomu za mhasibu na maelekezo mengine, na tutawaambia machampioni wetu ni akina nani ambao tumewachukua huku. Sio kwamba wao ndio wamenani zaidi, tunataka tuwe angalau na mtu ambaye ikipigwa simu na mkurugenzi nikaulizwa hivi kama kuna nani ambaye anafuatilia hili zoezi, niwe namjua anayefuatilia zoezi. Sasa kusema sijui tulifanyaje, si kama tuelewana eh? Kwa hiyo tukirudi hapa nadhani itakuwa ni uwanja wa mratibu, lakini kwa upande wetu tumehitimisha rasmi. Asanteni sana kwa kusikiliza. Naam.